Safari ya Yatima. Hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anayepatikana kwa nambari 0764857776. Vile vile unaweza kumpata Sultani Uwezo katika ukurasa wa Facebook Sultani Uwezo. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas, ninapatikana kwa nambari 0716616279. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, chaneli ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yetu ili upate simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Hii ni sehemu ya mwisho. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita. Sehemu iliyopita tulishia pale afande anapewa taarifa kwamba katika lile pori ambalo walikuwepo kulikuwa kuna kambi. Haikujulikana kambi ya nini, lakini ilikuwa inaonekana ni kama kambi ya jeshi kwa sababu walikuwa wameweka matenti ambayo yalikuwa yamefanana kabisa na rangi ya jeshi la nchi hiyo. Sasa tuendelee ili tujue kitu gani ambacho kiliendelea hapo. Afande, macho yangu hayaongopi, ni kambi yenye tenti kama tatu hivi. Yule mkuu wa kikosi kile alikata simu ya yule rubani na kufanya mawasiliano makao makuu ya kambi ya jeshi hili kutaka kujua kama kuna operation ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya ule msitu. Lakini majibu aliyoyapata ni kuwa hakuna kambi wala operation yoyote ambayo ilikuwa inaendelea katika msitu huo. Moja kwa moja aliamuru askari wapatao 20 kuvamia eneo hilo ili kuwanasa wamiliki wa kambi hiyo. Maandalizi yalifanyika na haraka sana kikosi kilielekea eneo walilokuwa wameamriwa kwenda. Mkuu wa operesheni hile kule msituni akawapigia simu vijana wake wale 20 kupitia kwa kiongozi wao. Afande, alitoka yule kiongozi baada ya kupokea simu ya kiongozi wake. Mtakuwa mnafuata uelekeo wa helikopta, sawa? Sawa afande, umesomeka. Kingine, msifanye chochote mpaka mpate signal ya red indicator itakayoashiria kwamba mvamie, alisema yule afande. Baada ya kuwapa maelekezo hayo, alikata simu na kumpigia tena yule rubani wa helikopta ya zimamoto kumpa maagizo mengine. Chini kina kikosi kinakufuata wewe, hivyo hakikisha unawasogeza karibu, kisha utawapa ishara ya taa nyekundu kuwaambia kwamba wavamie. Umesomeka afande, alijibu yule jamaa kwenye helikopta. Baada ya maelekezo hayo, kiongozi alikata simu na kuendelea na majukumu mengine akisubiri taarifa ya kukamatwa watu hao ambao alihisi watakuwa ndio waliochoma msitu huo. Mawazo yake yote yalikuwa anajua kwamba watu hao watakuwa ni majangili ambao wanaishi ndani ya msitu huo. Upande wa pili, Madam Caroline na wenzake waliwasili salama katika maficho ya wakina Jessica na kukutana na kikosi ambacho kilikuwa kimetimia chenye wasichana shupavu, alafu wakiwa na wanaume wawili ambao alikuwa ni Chris pamoja na Mashaka. Mashaka, mmewatoa wapi hao? Waeleze wenyewe kiufupi, sisi tumekutana nao njiani, japo kuna sehemu tuliwakuta kabla ya sisi kutoroka. Mashaka alimjibu Helen. Helen, mambo yameharibika shangazi yangu, nyumbani kumekuwa kituo cha polisi. Kituo cha polisi? Ndiyo, si wana kina Kayoko na mzee Ngingo alituvamia nyumbani kwangu na kutaka kutuua, kisa wanasema kwamba heti mimi nashirikiana na Mr. James Maxwell katika kumtorosha Joshua, alisema Madam Caroline. Hivi hawa kina Kayoko ndo akina nani? Jessica aliuliza naye baada ya kusikia majina hayo. Hao ni watu ambao walikuwa karibu sana Mr. James Maxwell. Baada ya Mr. James Maxwell kutaka kuwaua kutokana na tamaa za mali, ndipo mzee Ngingo alipotumia taaluma yake ya kimiujiza kuwatorosha wenzake. Walikuwa watatu, na Kayoko ambaye ana asili ya Korea na Japani, mzee Ngingo kutokea Tanzania na ndiye yule babu yake na Joshua, na kijana mmoja hivi ambaye alijulikana kwa jina la Richard. Inasemekana alitekwa na ninyi mkaenda kumuulia kwa Mr. James Maxwell na kubaki wawili tu. Okay, nimwakumbuka, ndio wale waliotukosa siku ile kule polini. Chris aliingilia kati baada ya kuwakumbuka.
Vyema. Kumbe tunatakiwa kuwatafuta watu hawa haraka iwezekanavyo. Najua hasa huyu Nakayoko ana mengi sana kutusaidia. Jessica alitoa maagizo. Sawa madam, na vipi kuhusu hawa? Aliuliza Pamela. Kwa muda huu wapelekeni kwenye chumba walichoma wanafunzi wao. Ha, lakini sisi si wahalifu, tumekuwa bega kwa bega na ninyi. Madam Yuris alijitetea baada ya kusikia wanapelekwa lock up. Huko sahihi mwalimu, lakini huu si muda wa majadiliano, bali ni muda wa kazi kwetu. Chris alijibu wakati anawachukua na kuwapeleka kule ndani. Jamani, kuna signal huku ndani inapiga kelele sana. Rose alikuja na kuwapa taarifa wenzake, na haraka Pamela aliingia ndani kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika signal hiyo. Oh my God, ninyi si salama, inaonekana juu kuna ndege inatufuatilia, hivyo tuchukueni hatua haraka. Itakuwa ndio ile ambayo tumekimbia kule polini, na watakuwa kina nani hao? Mashaka alieleza na kuuliza swali. Bila shaka ni wakina Morgan hawa wameamua kutufuata huku huku tuliko, Jessica alijibu wakati akiangalia angani kuona kama hiyo ndege anaweza kuiona. Tuondokeni eneo hili haraka sana jamani, helikopta ile inazunguka, Lazela aliwaambia wenzake baada ya kuiona. Waliingia ndani haraka wakabeba vitu ambavyo vinabebeka na kupakia kwenye gari ambayo iko wazi, na kisha ikasogezwa ya pili ambayo ndiyo huwa wanaitumia sana kwenye mizunguko. Wakachukua wale mateka wao na kuwapakia, na baadhi yao wakaingia, na Helen akakabidhiwa ufunguo kuwa atakuwa ndiyo mwongoza msafara. Rose na Lazela wakaungana na wakina Chris kwenye pickup na safari ikaanza haraka. Breki tunakwenda kuifunga nyumbani kwa Mr. James Maxwell. Jessica alitoa maagizo kwenye magari yote wakiwa njiani. Haitakuwa hatari Jessica kwenda kwa Mr. James Maxwell wakati ni siku chache tu ambazo tumempiga mkwanja. Tafsiri yake ni kwamba tunaingia kwenye mapambano naye, na ninajua kwa sasa hana janja, maana watu wake wote muhimu tunao. Maa kwa mbali wakaona kuna mtu anakuja waliko huku akiwa anakimbia kwa kuchechemea. Na hii haikuwa dalili nzuri kwao. Mtu yule alipoona gari alisimama katikati ya barabara na kunyosha mikono yote miwili juu kuomba msaada. Gari zote mbili zilifunga breki mbele yake. Mtu huyu ambaye alikuwa ameloa damu mwili mzima na hivyo kufanya sura yake kutokufahamika vizuri. Mashaka, mchukueni huyo, stori baadaye. Hakikisheni silaha ziko tayari. Si mmeona hali aliyokuwa nayo huyo, kwa vyovyote waliofanya hivyo hawako mbali sana. Jessica aliwaagiza wakina Mashaka. Sawa madam, tumekupata. Walimpakia mtu huyu na hapo Lazela aliingia mbele na kukamata usukani, na huko nyuma walibaki wakina Mashaka na huyu mtu ambaye walikuwa wamemwokota. Safari iliendelea kwa masaa takribani 15 hivi. Hatimaye walisogelea makazi ya Bwana James Maxwell. Jessica akaamuru magari yasimame na ikawa hivyo. Kisha Jessica akampa maagizo Madam Caroline na Yuris. Sasa nisikilizeni shangazi zangu. Kwa kuwa toka mwanzo mlikubali kushirikiana nasi katika kutokomeza ubabe wa Mr. James Maxwell na mtoto wake. Sisi shida yetu ambayo imetuleta huku ni kumshikisha adabu mtoto wake Mr. Morgan na kumfilisi kabisa, kisha wote humu tuishi kwa amani, si ndio hivyo? Alisema Jessica akiwaambia wakina Madam Caroline. Ni kweli Jessica, Madam Caroline alijibu. Kumbe basi nyinyi mtateremka hapa na kwenda moja kwa moja mpaka kwa bwana Mr. James Maxwell na kumgongea, kisha mtamueleza kwamba mmevamiwa na kina Nakayoko, na muda huo miongoni mwetu watakuwa pamoja nanyi, nao wataingia kupitia mlango wa dharura, kisha tutamteka bwana Mr. James Maxwell. Kazi itakuwa nyepesi tu kuwatia mikononi mwetu akina Morgan pamoja na hawa watumia mizizi, alisema Jessica. Sawa, ila giza ni nene. Shangazi usiogope, tuko nyuma yenu, Helen alijibu wakati wakishuka na kuanza kuelekea kwa Mr. James Maxwell. Muda huo wote yule mtu ambaye walikuwa wamempa msaada alikuwa amelala huku akikoloma, sababu hakuwa na shida yoyote, japokuwa alikuwa ametoka katika sehemu mbaya sana sana. Mshikaji anakoroma tu hapa, utafikiri yupo kwake. Mashaka alianza masiara yake. Achana naye, ila muhimu ni kuhakikisha tukae mbali naye, hawezi kujua ya Mungu, anaweza kutusaidia kwenye msako wetu, Chris alitoa wazo. Baada kama dakika kadhaa walipewa taarifa kuwa Helen na Pamela wameelekea ndani, hivyo wajiandae kwa lolote kutokea ndani.
Lakini ndani ya muda mfupi walirudi wakina Caroline na kuwapa taarifa. Ndani hakuna mtu, nyumba iko kimya sana, Yuris alieleza. Hapana, kuna sehemu yupo ndani humo humo, kifaa changu kinanipa signal ambayo haiko nje ya jengo, Pamela alijibu. Hivyo Pamela, Helen pamoja na Chris waliingia moja kwa moja kupitia geti kuu na kuzama ndani. Baada ya kukagua nyumba hiyo kwa umakini mkubwa, walibahatika kumkuta Mr. James Maxwell akiwa kwenye chumba kimoja wapo akiwa ajitambui, huku mapovu yakiwa yanamtoka puani na mdomoni. Haraka sana walichomoa silaha zao na kuanza kufanya msako kwenye kila kona ya nyumba hiyo, kwani walihisi ndani humo kuna mtu alikuwa amefanya hivyo. Walitafuta na kutafuta, lakini wapi. Hivyo walirudi haraka haraka nje na kuwataarifu wenzao kilichokuwa kimetokea ndani. Waliwasha magari yao na kuzamisha ndani. Baada ya kushuka, waliingia ndani mpaka alipokuwa Mr. James Maxwell. Walipomtazama waligundua amefanya vile muda si mrefu. Rosie, mshughulikini James kwa kushirikiana na hawa walimu. Pia ninyi kina Mashaka, mshusheni huyu mliyempa lift na mfungeni kamba ya kutosha, kisha mzindueni kwa maji ya baridi. Sawa madam, Mashaka alijibu. Lazela, washughulikie watoto hao walau wapate hata juisi na biskuti. Masuala mengine yatafahamika baadaye. Baada ya kila mtu kutawanyika kama alivyokuwa amepangiwa na yule mtu kumwagiwa maji ya baridi, alizinduka na huku kujikuta yuko ndani ya kamba ambazo zilikuwa zimemtahiti vilivyo. Jamani, mbona hivi? Alipoongea tu vile, ile sauti ikapenya kwenye masikio ya Helen, Jessica pamoja na Lazela. Hawakuamini masikio yao hata kidogo. Kwa mshangao ambao waliupata uliwashtua sana wenzao na kujikuta kwa pamoja wakihita Morgan. Morgan hakuamini macho yake baada ya kuwaona hao wasichana ambao kila siku plani zake zilikuwa ni kuwateka na alishindwa kabisa. Lakini leo alikuwa amenasa mwenyewe. He, macho yangu au? Wala siamini. Morgan alitoka na maneno, lakini kwa hasira alizokuwa nazo Jessica alishukia akipelekwa chini kwa teke kali ambalo lilikuwa limetua katika shingo yake. Nyang'ao la kuzimu wewe. Unashangaa nini Morgan? Unadhani kuwa utaitawala hii dunia kwa utajiri wako? Ulidhani utawatumia utakavyo wanawake na mabinti katika video zako chafu kisa pesa? Yuko wapi sasa Morgan, ambaye alikuwa ametikisa dunia kwa madawa ya kulevya na biashara ya ngono? Leo umenasa mwenyewe Morgan. Jessica aliongea kwa machungu mazito huku akiwa amemshika Morgan mashavu yake. Hakika Morgan hatakuja kuisahau siku hii, kwani yeye mwenyewe katua kwenye mikono ya maadui zake. Jessica, Jessica, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Sikutegemea kama naweza kuguswa ngozi yangu na mtu yoyote, kwani niliamini pesa ndio kila kitu. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza na kuomba msamaha, alishangaa anakwenda chini kwa mara nyingine tena. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Helen ambaye alimpa ngumi nzito ya uso. Ngumi hiyo ilimpeleka chini na huku sura yake ikichafuka kwa damu zilizomwagika kama vile kulikuwa kuna mbuzi amechinjwa. Ha! Mtaniua ninyi wanawake, naombeni mnisamee mtoto wa mwenzenu, Morgan alalamika wakati akienda chini kwa ile ngumi aliyopewa na Helen. Morgan, sisi ni sehemu ya watoto wa kike waliotufanyia unyanyasaji wa kingono kwa ahadi kedekede za ushawishi kwetu, tena kwa wakati tofauti tofauti. Angalia leo hii tumetengwa na familia zetu baada ya kuziona zile video za ngono, wakiamini kwamba tuliacha masomo ili tufanye biashara hii. Kumbe mbwa wewe ndio chanzo cha kila kitu Morgan. Na kuahidi kwamba utalipia machungu haya na kuapia, alisema Helen kwa hisia za ndani huku akimwaga machozi. Naomba mniambie nifanye chochote ili mradi tu niishi tena Morgan mimi. Unasemaje Morgan? Lazela aliuliza swali hilo baada ya kuona Morgan akiomba aambiwe afanye chochote ili tu hawe salama. Jamani, Hakuna la kusubiri hapa zaidi ya kumaliza kazi ili maisha mengine yaendelee, na sisi wengine turudi nyumbani kwetu ili tukakutana na ndugu zetu tena. Chris alitoa ya moyoni mwake baada ya kuona mashairi yamekuwa mengi. Morgan, ili ubaki salama unatakiwa kufanya mambo mawili tu. Japokuwa la tatu lilikuwepo, ila sisi hatuna roho mbaya kama yako, hivyo la tatu tumeliondoa. Mambo gani hayo ambayo mnataka niyafanye? Nipo tayari hata kuwa, kikubwa ni uhai wangu. Muda huo Rose na Madam Caroline walikuja pale wakiwa na Mr. James Maxwell akiwa anachechemea, lakini akiwa timamu, japo alionekana bado afya yake haiko sawa. Ha! Jamani, huyu si baba yangu Mr. James Maxwell? Morgan aliuliza baada ya kumwona Mr. James Maxwell akikokotwa kuelekea pale ambapo alipokuwa. Kisha akasokomezwa karibu naye. Kitendo kile kilimfanya Morgan amsogelee baba yake na kumkumbatia huku akitoka machozi ya mfululizo. Baba, angalia ulichokipanda ndani yangu. Pesa zako zilifanya chochote ili kufurahisha nafsi yako na ya mimi mwanao Morgan. Lakini hukuangalia madhara ya hayo yote ya baadaye. Na leo tumewekwa mtu kati. Ziko wapi zile dollars ili zitutoe katika mikono ya maadui zetu? Wapo wapi walinzi wako ili waamrishe watusaidie katika mtihani huu ambao uliokuwa mbele yetu? Mwanangu, kila kitu kina hatima yake. Hivyo kwa ambavyo ulivyokuwa unawafanyia wenzako, ni zamu yako sasa. Wala sijutie, na mimi sijutie hata kidogo. Maneno ya Mr. James yalimtia hasira Madam Caroline, akachomoa bastola kiunoni mwa Helen na kumtwanga Mr. James Maxwell kwenye mguu wake. Kitendo hicho kilimshangaza kila mmoja mule ndani, kwani walijua wao ni kundi moja kutokana na namna ambavyo walikuwa wanashirikiana katika mambo yao. Caroline, najua una hasira sana na kitu ambacho tulikuwa tumemfanyia mume wako kwa kuruhusu vijana wangu wamwingilie kinyume na maumbile tena kwa zamu, huku akirekodiwa video. Na mwisho tukaamua kuiuza ile video ambapo ilituletea billion of dollars na kunifanya nitorokee Afrika, ambapo kule nilijiingiza kwenye biashara ya silaha pamoja na kuuza pembe za ndovu. Hiyo ilikuwa ni kukimbilia mikono ya sheria nchini hapa Marekani. Nisamee Madam Caroline, lakini mbona nililipa fadhila kwa kukujengea ile shule? Mr. James Maxwell aliongea maneno ambayo kila mtu aliyekuwa anayasikia yalimtoa machozi, kwani kwa namna walivyokuwa wanaishi usingedhani kama kulikuwa na kisasi kati yao. Hata kama vipi uhai wa mume wangu utaurejesha? Madam Caroline alimtupia swali Mr. James Maxwell. He, ina maana baba na mwana walikuwa na tabia moja ya kuwachezesha watu video za ngono na kuziuza kwenye platform mbalimbali duniani? Pamela aliuliza swali huku akiendelea kuseti mtambo wake wa kompyuta mpakato, laptop. Hakika hawa wastahili hata chembe ya huruma. Madam, naomba utusamee kwa kukufikiria vibaya, kumbe na wewe ni mwanga mwenzetu. Inauma sana. Jessica alimjibu Pamela na muda huo huo alimwomba msamaha Madam Caroline. Morgan, sogea pale kwenye zile kamera pale na utatakiwa kuomba radhi kwa wanawake wote na wanaume wote pia duniani uliowanyanyasa kingono, na kisha utaambiwa jambo la pili. Morgan alifanya kama alivyoagizwa na Jessica, na wakati huo baba yake alikuwa akilia tu. Vizuri sana. Na jambo la pili ni kwenda kwenye ile laptop pale kwa Pamela. Hapo utatakiwa kuhamisha pesa zote zilizo kwenye akaunti yako na kuzingiza kwenye akaunti ambayo Pamela atakuelekeza hapo hapo. Jessica alivaa sura ya kazi ambayo iliwatisha sana wakina Mashaka na Chris. Hawakuwahi kumwona Jessica akiwa katika sura ile hata siku moja. Morgan aliposikia anatakiwa kuhamisha pesa zake zote, alitia mgomo. Kwa hapo haiwezekani hata kidogo. Yaani ile zangu ambazo nilimezisotea kwa miaka mingi leo hii nizitoe sadaka hivi hivi? Hapana, ni uweni tu. Kabla hajamaliza sentensi yake, alipigwa risasi ya bega na Mashaka ambayo ilimfanya achanganyikiwe. Unasemaje? Unafikiri tunaimba hapa? Kenge wewe, tumeishi polini kwa miezi ya kutosha kwa ajili yako. Alimsindikiza kwa maneno ya kumtia woga. Mtaniua jamani, Mimi nilikuwa natania tu. Leteni basi hiyo laptop, nipo tayari kutoa kiasi chote cha pesa. Najua Mungu atanipa njia nyingine ya kupata pesa. Morgan aliongea huku akisogea kwa staili ya kusota kama vile kiwete kumfuata Pamela huku akishika bega lake ambalo lilikuwa linatokwa na damu. Baada ya kufika kwa Pamela na kufanya yote aliyoelekezwa, alisogea pembeni na kisha akavutwa Mr. James Maxwell na sura tata pale mbele yake. Jessica alivuta waya akapiga namba fulani na kumkabidhi simu Mr. James Maxwell. Pokea simu hiyo. Nataka uongee kirafiki na Nakayoko, umweleze afike hapa kwako kuja kugawana hisa zako ambazo mlivuna wote kwa pamoja. Na pia mwambie ya nyuma muyaache, kwani kwa sasa unataka kusafiri kwenda nje ya Marekani. Jessica alimaliza kutoa maelekezo hayo kwa Mr. James Maxwell na kisha naye akafanya kama alivyoelekezwa na Jessica. Hivi hao watakuwa wapi? Mbona hapa shuleni hawapo? Mzee Ngingo aliuliza swali baada ya kuwakosa wakina Madam Caroline pale shuleni kwao. Unamuuliza nani? Wewe si bingwa wa ndumba, fanya mambo yako tujue walipo. Wapi ndugu yangu? Siku hizi nashindwa kujua kilichotokea, kwani kile nikijaribu hakuna mafanikio, sijui sababu ya mataifa tofauti. Mzee Ngingo alitoa utetezi ambao ulimfanya Nakayoko kuangua kicheko. Alafu we mzee, acha uongo wako huo. Nani kakwambia kwamba eti sayansi ya anga inategemea na maeneo? Na kama ingekuwa hivyo basi Wachina wasingetumia sayansi yao katika utengenezaji wa miundombinu kwenye mataifa mengine duniani. Sema nini, wewe ukuwa mchawi tu. Ila ulikuwa unafahamu baadhi ya matumizi na kumfanya Mr. James Maxwell ya kuamini sana. Ah, kwa hiyo Nakayoko leo unanidharau eh? Kumbuka uko hai leo kwa sababu yangu mimi. Isingekuwa mimi leo hii ungekuwa marehemu. Acha dharau, usitukane wakunga wewe, alisema Mzee Ngingo. Huna lolote wewe Mzee Ngingo. Kwa sasa jiandae tu kuingia kwenye 18 zangu tu. Akiwa anataniana na Mzee Ngingo, mara simu yake ikaita. Akaitoa na kuipokea mara moja. James Maxwell naongea hapa. Nikusaidie nini? Huna jipya wewe. Nisikilize Nakayoko. Ni hivi. Nakutaja nyumbani kwangu ndani ya masaa 5 yajayo. Nataka uje uchukue mzigo wako. Sipo tayari kukimbia na pesa zote hizi kwa sababu nataka nitoke nje ya Marekani. Sitaki nitoke hapa Marekani na kuacha mtu akiwa ananungunika kwa sababu ya pesa, alisema Mr. James Maxwell kwa upole sana. Kweli kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Na hapo naamini shetani ameshaokoka. James Maxwell, ulioua yoyote ambaye ulihisi anasogelea mali zako, na ni huyu huyu leo ambaye unanipigia simu na kuniambia heti nije tugawane kile kiasi cha pesa ambacho tulichuma wote. Hapa ndiyo naamini Mungu usikia vilio vya waja wake. Nakuja brother, ila kama tu kuna kitu unataka kunichezea, ha, umechemka brother. Nakayoko alimtazama Mzee Ngingo na kutikisa kichwa kuashiria kwamba hakiko sawa. Kulikoni dogo? Hey, siamini nilichoambiwa na Mr. James Maxwell mzee. Kakueleza nini huyo Nguchiro? Mzee Ngingo aliuliza. Eti anataka niende kwake nikachukue sehemu ya hisa zangu, yeye anataka kutoroka, sijui anakimbilia nchi gani. Nakayoko, inabidi tuwahi kwenda huko, na hizi anataka kumtorosha mjukuu wangu Joshua. Ni kweli kabisa Mzee Ngingo, hata mimi naanza kupata hofu. Hebu tuondoke zetu tusipoteze muda wetu. Waliondoka na kuelekea kituo cha treni tayari kwa safari ya kuelekea Los Angeles kwa Mr. James Maxwell. Kwa muda huu tutaondoka na treni ya saa ngapi? Wewe mzee, hizi treni sio kama za kule kwenu ambazo zinatumia mafuta. Huku ni zaidi ya express, kwani zinatumia umeme na ndio maana zinakwenda kasi sana, tofauti na magari ambayo tumekuwa tukiyatumia siku zote. Nimekupata mdogo wangu. Hivi kama ni kweli utapewa mgao wako, utafanyia nini? Kitu cha kwanza ambacho nitakifanya ni kufungua kituo cha kulelea watoto wasiokuwa na wazazi. Pili, nitafungua kituo cha kushughulikia afya za waathirika wa madawa ya kulevya. Nafikiri katika hili jamii yangu itarejesha imani tena kwangu. Umesikia Nakayoko? Na wewe pia uache na hayo matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na biashara hiyo, alisema Mzee Ngingo. Sina ujanja, nitafanya hivyo.
Kwa kuwa nimepigana sana kupata utajiri, nikilala polini, nikifanya uhalifu kwa muda mrefu sana bila mafanikio yoyote, lakini nahisi neema imeshuka kwangu. Waliendelea kupeana ushauri huku wakisubiri kupata mgao kwa Mr. James Maxwell. Na muda huo tayari walikuwa ndani ya treni wakielekea kwa Mr. James Maxwell. Mateso ndani ya nyumba ya Mr. James Maxwell yaliendelea kutoka kwa kina Jessica. Morgan na baba yake Mr. James Maxwell walikuwa hoi na miili yao ilikuwa imetapakaa damu. Kama ungewaona usingeweza kudhani kama wale ndio walikuwa majangili, majambazi, wauza madawa ya kulevya na silaha nguli duniani. Naomba nivute sigara maana sijazoea kukaa muda mrefu bila kuvuta sigara, Mr. James Maxwell alisema. James, bado hatujamaliza zoezi letu. La kwanza umemaliza, la kumuita na Kayoko. Na la pili ni wewe kuhamisha kiasi chote kilicho kwenye akaunti yako kwa kufuata maelekezo ya operator wetu pale kwenye laptop. My God, wewe binti wewe una huruma hata chembe basi. Sijuzi tu hapa umeondoka na akiba yangu yote humu ndani, zaidi ya dola milioni 1, na bado nahitaji kukwangua na zile za kwenye akaunti yangu. Alilalamika Mr. James Maxwell na kuambiwa anatakiwa kuhamisha fedha zote kutoka kwenye akaunti zake. Mzee, usitake tutumie nguvu hapa. Hatutaji kukupa maelekezo zaidi, Mashaka alitishia. Yeye sana fikiri tunacheza hapa, ajui tunakwenda na muda pia, Rose aliongezea. Mr. James Maxwell alisogea mpaka pale kwa Pamela na kufuata maelekezo ya namna ya kuhamisha pesa kutoka katika akaunti zake. Lakini macho yake hayakuacha kutoa machozi, kwani alijua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafuata. Aliona kabisa kwamba umasikini ulikuwa unamnyemelea. Baba, nakuchukia sana wewe. Hayo ndiyo maisha ambayo ulichagua tuishi. Angalia sasa mwisho wetu ulivyo. Morgan alimlaumu sana baba yake Mr. James Maxwell. Mwanangu, huu si muda wa kulaumiana huu. Kumbuka tulikosea katika hili, kikubwa ni kuomba uzima tu ili kujisafisha tena na madhambi yetu. Wakati hayo yakiwa inaendelea, kwa nje kulikuwa na taksi inasogea maeneo yale, na moja kwa moja wakajipanga kwa nasa bila ya wao kushtukia mchezo. Helen, fanya kazi yako, panya wanakaribia shimo la kifo. Jessica alimwagiza Helen kucheza na wale wageni wanaokuja ambao ni Nakayoko na Mzee Ngingo. Haraka sana kwa kutumia mlango wa nyuma alitoka na kuwafuata kule nje pasipo wao kujua. Nikiangalia nyumba hii namkumbuka sana Dogo Richard. Dogo alikuwa poa sana, lakini Mr. James Maxwell akaamua kufanya ambavyo alifanya. Kufikia hatua Dogo akapoteza maisha yake. Katika hili nakwenda kulipa. Na hakikisha tunamuua huyu baada ya kunikabidhi kilicho changu. Hili kila kitu ambacho alikuwa anakimiliki yeye kiwe mikononi mwangu. Aliongea hivyo na Kayoko mara baada ya kuwasili nyumbani kwa Mr. James Maxwell. Aliongea maneno hayo baada kabisa ya kufikia geti la nyumba hiyo. Alivuta kumbukumbu juu ya kijana Richard ambaye alitoroka naye. Lakini akujua kama alikuwa anachezewa mchezo na kundi la kina Jessica. Umechelewa na Kayoko. Hii si nyumba ya Mr. James Maxwell tena. Tayari tumegeuza machinjio yetu. Hivyo tembeni hivyo hivyo bila kugeuka nyuma kufuata ule mlango. Ellen alishawafikia na kuwaweka mtu kati. Na Kayoko aliposikia sauti hii ya mtoto wa kike akataka kutoa bastola yake ili ajaribu kutoa upinzani, kwani adui yake alikuwa ni lahini sana kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike. Lakini kabla hajafanya vile alishangaa anapigwa risasi ya paja. Ah, mama, paja langu! Na Kayoko alitoa kilio baada ya kushika paja lake na kuona likitoa damu.
Huwa sifanyi mchezo na watu wasotii amri yangu, na hapa nimekusalimu tu. Achia hapo hapo hiyo silaha yako, kisha vua nguo zako zote na wewe mzee, kisha mtaingia ndani uchi. Binti yangu, mimi sina ubishi wowote ule, na pia mimi si mmoja wao, bali walikuwa wananitumia kwa faida zao tu. Mzee Ngingo huku akitetemeka alijitetea. Nimesema vueni nguo zenu haraka sana kabla sijacheza na vichwa vyenu. Hawakuwa na kitu kingine zaidi ya kutii amri. Walivua nguo zao na kubaki na viboksa tu, kisha Helen aliwaamuru wasoge mbele na hivyo hivyo wakaingia ndani. Mashaka, kachukua kila kitu kilichokuwa katika nguo za hao watu, alafu waletee nguo zao hapa. Helen alimwagiza Mashaka, na alifanya hivi mara baada ya kuhisi kuwa wangeweza kumchezea mchezo wa kutumia silaha au mabomu. Walipoingia ndani hawakuamini macho yao baada ya kuwaona Mr. James Maxwell na mtoto wake Morgan wakiwa hoi bin taabani. Na pembeni kulikuwa na vijana ambao waliwatoroka kule porini. James, haya ndio ulioniitia mimi? Na Kayoko alimuuliza Mr. James Maxwell baada ya kuona akifungwa kamba na kuunganishwa na Mr. James Maxwell. Kelele wewe, unaongea nini hapa? Subiri hatima yako. Chris aliongea alipokuwa anawafunga kamba. Nitawaua wote, labda nisitoke salama. Na Kayoko alichimba mkwala, lakini alikuwa kama kajipalia makaa tu, kwani haikuchukua hata sekunde moja alikutana na risasi ya kifua kutoka kwa Jessica na kumpeleka chini. Mbona unaniua madam? Mimi sina kosa lolote, nilikuwa natania tu. Kila kitu anajua Mr. James Maxwell kuhusu. Na Kayoko hakuweza kumaliza kauli yake, alikata moto. Kitendo kile cha Nakayoko kufa mbele yao kiliwatisha sana wote waliokuwa ndani ya nyumba hile, hasa mzee Ngingo ambaye muda si mrefu alikuwa naye. Akiwa bado kapigwa na bumbuazi, mara akashangaa kumwona Joshua akija mbele yake kutokea chumbani alichokuwa amehifadhiwa. Joshua, huko huko? Mzee Ngingo aliuliza. Ndiyo babu, nipo huku. Si wewe uliamua kuniuza kwa huyu rafiki yako Mr. James Maxwell ili baadaye nije kumtumikia kwenye biashara ya madawa ya kulevya na biashara nyingine ambazo haziruhusiwi kisheria? Babu, ni kweli mimi ni yatima, ninahitaji msaada ili niweze kujisimamia kwenye maisha yangu hapo baadaye, lakini si kwa msaada wa maumivu. Au ulijua kwa kuwa niko ugenini nisingeweza kuja kupata msaada? Joshua alimfungukia mzee Ngingo juu ya kile kitu ambacho alikuwa na kiamini kafanyiwa na mzee huyo. Na kwa muda huo Joshua alikuwa analia sana. Hali ile ilipelekea na wengine waliokuwa pale machozi yaanze kuwatoka. Machozi yalikuwa yanatoka sana wale watu waliokuwa ndani pale, akiwemo Jessica, Helen pamoja na Pamela. Lazela yeye ndio alishindwa kabisa kujizuia, akatoka nje na huko aliangusha kilio kikubwa sana, japokuwa kilikuwa ni kilio cha kwikwi. Chris alimuonea huruma sana Joshua. Alimsogelea na kupiga magoti na kumfuta machozi yake. Joshua, usimlaumu babu yako. Inawezekana hata yeye akujua kama hili lingekuja kutokea. Hila ni hila za huyu James Maxwell. Na kwa kuwa tumeshaligundua hili na aliyelifanya ni mtumiwa wetu, ondoa hofu, tutalitafutia ufumbuzi mdogo wangu. Maneno hayo si kwamba Joshua alikuwa ameyatunga, la hasha. Kwani akiwa ndani alikuwa anawasikia wakina Jessica wakijadili juu yake kuwa Mr. James Maxwell alikuwa amemwandalia dokumenti za kuonesha kwamba ni mtoto wake. Na hii ilikuwa imeandaliwa kwa malengo maalumu. Hivyo baada ya kukuta dokumenti hiyo, walimfuata Mr. James Maxwell na kumhoji. Naye bila kupepesa macho alikiri kufanya hivyo ili baadaye akimaliza masomo yake ya elimu ya juu asije akamgeuka. Mjukuu wangu, wewe mwenyewe unafahamu nilipokutana na wewe na nilikuahidi nini kwako.
Je, ningeweza kufanya hivyo kweli? Naomba unisamehe bure. Najua kosa langu ni kukuleta karibu na hili jitu ambalo sikuwahi kuliwazia kama lina roho mbaya kiasi hiki. James, nikuthibitishie tu katika maisha yangu ambayo Mungu ataweza kuniwezesha nikaishi, kamwe siwezi kukusamehe kwa ulivyokuwa umefanya juu yetu. Mzee Ngingo ilibidi awe mpole na kumkumbusha Joshua safari yao ilivyokuwa kabla ya kukutana na Mr. James Maxwell. Ahadi yao ilikuwaje? Jamani, hatuna muda wa kupoteza hapa, kwa kuwa kila kitu kimeenda kama tulivyopanga awali, kwani maadui zetu wote tumewanasa tena kwa njia rahisi sana, tofauti na tulivyokuwa tunafikiria. Lakini shukrani za pekee ziende kwa mtaalamu wetu wa kompyuta IT, mdogo wangu Pamela, kwa kutengeneza njia kwa kila tulivyokuwa tunavipanga. Ndugu zangu, haya yote tuliyopanga pamoja na mimi nilikuwa mtekelezaji tu. Hivyo mimi nadhani tupongezane kwa kuhitimisha zoezi letu pasipo kumpoteza hata mmoja wetu. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao siku hii, na hivyo waliamua kuelekea kule shuleni kwa Madam Caroline ambako baada ya mazungumzo na tafrija kidogo ambayo mkuu wa shule ile aliahidi kuiandaa kwa ajili ya wote, kwani walijiona wamezaliwa upya. Hivyo maandalizi ya safari yalianza mara moja. Madam, hawapimbi tuwafanye nini? Maana naona wametutolea macho tu hapa. Pamela aliuliza juu ya hatima ya Morgan na baba yake Mr. James Maxwell. Hao tunaondoka nao mpaka ubalozini, huko wao watajua cha kuwafanya kitu gani. Sisi kazi yetu imeishia hapo. Kikubwa jeuri yao tunayo. Labda niombe tu Pamela, naomba utusomee kiasi cha pesa ambacho tumekusanya. Jessica, uko fasa sana katika hili. Kumbuka kila kitu kinafanywa kwa utaratibu, na kumbuka hapa kuna wengine hawapaswi kujua hili. Pamela alimnong'oneza Jessica sikioni juu ya kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya. Okay, sawa. Jamani, mwenzetu anasema system haiko sawa. Ikiwa sawa atafanya hivyo, alizungumza Jessica. Mdogo wangu Jessica, wala haina shida katika hilo. Kikubwa ni uhai tu ambao tumeupata, kwani mpaka sasa naiona nchi yangu ya Kenya ile pale iko machoni mwangu. Sikutarajia kabisa kama kuna siku ambapo nitarudi tena nchini kwangu. Na kingine mmenisaidia sana, kwa sababu hata shule hii ambayo naimiliki sikudhani kabisa kwamba siku moja itabaki mikononi mwangu moja kwa moja. Nilijua Mr. James Maxwell atakuja kunigeuka tu. Mshenzi sana huyu, alisema Madam Caroline. Muda huo wote Mr. James Maxwell alikuwa katulia tu, ajui aseme nini ili kuepukana na kifo ambacho kilikuwa mbele yake. Yeye pamoja na mtoto wake Morgan ambaye muda wote alikuwa amelala akiwa amejikatia tamaa. Caroline, naomba niombee msamaha kwa hawa ndugu zako ili angalau tu niishi tena. Ikiwezekana naweza nikaja kuwa mtu mpya, naweza nikawa mzuri tofauti na nilivyokuwa sasa, alizungumza James Maxwell. Lakini maneno yake hakuna aliyejali, kwani kila mmoja alionekana busy kubeba mafurushi na kuwapakia kwenye gari pale nje. Baada ya kujiridhisha na kila kitu kiko tayari, walitoka nje kundi lote isipokuwa Mr. James Maxwell, Morgan pamoja na mwili wa Nakayoko waliuacha mule ndani. Lizzy, Chris, Mashaka, mwageni petroli kuzunguka jengo hili kisha tuishie zetu. Jessica alionekana mwenye chuki ya hali ya juu juu ya familia ya Mr. James Maxwell pamoja na mwanae. Maamuzi aliyokuwa anatoa Jessica kila mmoja aliyekuwa anashangaa, lakini yeye akujali, aliendelea kuweka kila kitu sawa. Vipi, hamjasikia au? Maana naona mmetoa macho tu. Ninyi wengine wote pandeni kwenye magari haraka. Aliona atoe amri baada ya kuona kuna kila dalili ya huruma machoni mwao. Hawakuwa na la kufanya, ilibidi watimize amri ya kiongozi wao kama alivyoagiza. Kazi ya kumwaga petroli ilifanyika, na baada ya kutosha vizuri, aliamuru magari ya Mr. James Maxwell yasogeze karibu na jengo hilo. Na baada ya hapo alichokifanya ni kuyalipua yale magari yote ambayo yalitoa mlipuko mkubwa uliosababisha moto mkubwa uliokuwa unatembea mpaka kwenye lile jengo ambalo nalo lilikamata moto moja kwa moja, huku ndani yake kukiwa na Mr. James Maxwell, Morgan na marehemu Nakayoko. Kisha wao wakawasha magari na kuondoka zao, huku wakiacha makazi ya Mr. James Maxwell yakiendelea kuteketea.
Baada ya mwendo mrefu waliwasili shuleni pale kwa Madam Caroline. Walimkabidhi Madam Caroline nyaraka zote ambazo zilikuwa zinamuonyesha kwamba yeye ndio mmiliki halali wa shule ile. Walifanya tafrija tena ili kupongezana. Madam Caroline hakuwa mchoyo wa fadhila, kwani alisimama na kutoa zawadi zake. Nawashukuru sana katika kuthubutu hili ambao wengi tumewahi kujaribu kutaka kulifanya, lakini kabla hatujafanikiwa tulishia mikononi mwa Mr. James Maxwell. Naye bila kuchunguza alitupa adhabu kali sana ambazo zilitupa uoga wa kuendelea kufanya kile kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifanye. Hivyo nawashukuru sana. Kwa sasa nitarejea nyumbani Afrika Mashariki kuitangaza shule hii ili wengi waje kusoma. Kingine ninachopenda kuahidi kwenu ni kuwa mimi ndio nitakuwa mlezi wa Joshua na nitahakikisha nitasimamia ndoto zake zote kama ambavyo niliahidi toka awali. Mzee Ngingo nadhani atakuwa ni shahidi kuwa nilishahidi mambo mengi sana juu ya Joshua. Pia Mzee Ngingo, naomba ni kwa ajili kama hautojali, naomba nikupe ukuu wa idara katika shule yangu. Na mwisho nitakapounda bodi ya shule nitaomba Jessica na shangazi yangu Helen kukubali kuwa miongoni mwa wajumbe watakaounda bodi hiyo. Joshua na Mzee Ngingo walifurahi sana baada ya kusikia ahadi ya Madam Caroline juu yao. Na kisha Jessica pale pale aliweka mgao wa kile kitu ambacho walikuwa wamekivuna kutoka katika akaunti ya Mr. James Maxwell. Zilikuwa ni pesa nyingi sana, yani nyingi nyingi nyingi. Billion of dollars. Na katika hizo pesa ambazo Mashaka pamoja na Chris waliondoka na asilimia 45, na iliyobaki waliwakabidhi wakina Helen wagawane, na kisha wao waliwaaga wenzao na kuelekea airport kwa ajili ya safari ya kurudi Tanzania kuendelea na programu ya kilimo cha matunda mkoani Njombe. Ajabu ni kwamba wakiwa ndani ya gari kuelekea airport, Jessica alimtambulisha mchumba wake mbele ya wenzake ambaye ni Mashaka. Na pia Rose naye akasema mguu wake utakuwa ndani ya Tanzania kukamilisha taratibu za kutambulishwa na Chris nyumbani kwa wazazi wake. Hivyo humo ilikuwa ni furaha sana kwa wakina Jessica. Jamani, yani mmenitamanisha mwenzenu mpaka basi. Hile niwapongeze tu kwa hatua mliokuwa mmefikia. Mungu awatangulie sana katika safari mpya ya maisha yenu ya ndoa. Na pia ninachowaomba ni kuja tena Marekani kwa ajili ya bata, si kwa ajili ya operation kama hii. Pamela aliongea huku akitoka na machozi ya furaha baada ya kuona wenzake wakiwa wamekumbatiana pale uwanja wa ndege. Waliagana kisha Jessica na Mashaka waliondoka kurudi Tanzania, huku Chris yeye akibaki Marekani kwa mchumba wake Rosie. Mzee Ngingo na Joshua na walibaki katika shule hiyo kama walivyokuwa wameelekezwa na Madam Caroline. Hayo ndiyo yalikuwa maisha mapya kati ya Mzee Ngingo, Joshua, Jessica na Mashaka, Chris na Rosie. Safari ya yatima ilikuwa imeishia katika nchi ya Marekani. Shangazi yake na Joshua hawakujua tena wapi alipokuwa Joshua. Hapo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha mapya ya Joshua nchini Marekani. Akurudi tena nchini Tanzania. Shangazi yake Bi Kidawa pamoja na mjomba yake Mzee Rufingo hawakumuona tena Joshua. Joshua hakutaka tena kurudi kwa shangazi yake sababu aliambiwa kwamba na Mzee Ngingo kwamba shangazi yake yeye ndio aliyesababisha vifo vya wazazi wake wote wawili na kuwaweka shambani kama misukule. Naam. Huo ndio mwisho wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Naomba tukutane tena katika simulizi nyingine ili tuweze kupata utamu kama utamu ambao tumeupata katika simulizi hii ya Safari ya Yatima. Niseme asante sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka leo tumefikia tamati ya simulizi yetu.
Nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi nyingi nyingi ambazo zinakuja katika ukurasa wetu. Niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika simulizi nyingine.